There's an outpouring of abundance, of abundance. New doors have been opened. The land, it is green. A new grace has been released. The glory of the latter is greater than the former. The blessing is here. It's all here. Lift up your hands, come on. The glory of the latter is greater than the former. The blessing is here. It's all here. All here. There's an overflow, abundance of favor. It's a new level. It's a new level.
Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza mpaka 5. Na msomaji mwingine akamate Mwanzo sura 3 mstari wa 17 mpaka 19. Fuateni hii maandiko vizuri. Karibu kwa usomi. Kama uko tu msomaji mzuri, hata hauna Biblia yako, soma ile kule ndio utaona vizuri.
2 Rois chapitre 4, le verset 1, nous lisons notre Seigneur Jésus-Christ. Une femme d'entre les femmes de fils de prophète cria à Élisée en disant, ton serviteur, mon mari, est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes deux enfants. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Dis-moi, quand tu es à la maison? Elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Et il dit, va demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins.
Endelea.
Chapitre 5. Alors elle quitta. Elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Il lui présentait le vase et elle versait. Lorsque le vase fut plein, elle dit à son fils, présente-moi encore un vase. Mais il lui répondit, il n'y a plus de vase. Et l'huile s'arrêta. Elle alla le reporter à l'homme de Dieu.
Amen.
Amen.
Aseme akasema, niletee ingine vyombo ni mwange mafuta. Kisha mwana akasema hakuna nini? Hakuna vyombo vingine. Mafuta ikafanya nini? Ikakata. Manake mafuta inasikiaka. L'onction écoute. Nani bwana nifuata vizuri? Mafuta. Sa mwana alisema hakuna ingine vyombo, mafuta ikakata. Kama vyombo vingiliendelea kukua, mafuta ingeendelea. Wakati maisha yako hamuna tena maviti, hamuna tena vitu ya kuremplir, onction haina kazi. Lakini wakati uko na maprojet ya mu 2021, upako haiwezi kata. Ndio maana leo hautasema hakuna tena vyombo, lazima kupatia Mungu espace ya kutumika vizuri. Mtu mmoja aseme amen. Mwanzo sura 3:17, nisome mwenyewe kama ulishapata. Genèse 3 verset 17. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre. Nataka msomaji aendeleshe pale haraka haraka kupoteza muda.
Il dit à l'homme,
Soma hapa tunaona vizuri. Il dit à l'homme, Puisque tu as écouté la voix de ta femme,
il dit à l'homme, Puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point le sol, tu n'en mangeras point, le sol sera maudit à cause de toi.
je t'avais donné cet ordre. Le sol sera maudit à cause de toi. Ta force.
C'est à force de peine que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta vie.
Yes.
Il te produira des épines et des ronces et tu mangeras de l'herbe de champ.
Endelea.
C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris. Car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière.
Car poussière es-tu.
Tu es poussière, retourneras dans la poussière.
Nous pouvons nous asseoir. Shangilia neno la Bwana. Tunasoma versi 3 Wafalme wa Pili sura 4 na kushuka. Alafu tunasoma pia Mwanzo sura 3:17 mpaka 19. Ni versi mbili ambao tunakwenda kupekenya magharibi ya leo. Nina mahubiri nimehubiri, nilisema miaka zaidi ya 13 iliyopita, na zilikuwa mahubiri sana zinaojaa revelation. Na nimehubiri katika miji mingi yale mafundisho, lakini huku nilikuwa bado sijahubiri. Wakati hii tulipata shida ya corona, Mungu akaileta katika moyo wangu nikufundishe haya na itakuwa baraka kwako. Na somo yetu ya magharibi ya leo inasema unachokizarau ni kile kitalipa deni. Geukia ndugu yako tu mwambie vile unachokizarau ni kile kitalipa deni. Kwa tafsiri nyingine manake kuna mafuta inayolipa deni. Haiko kila mafuta njuu ya kujipagala, haiko kila mafuta njuu ya kukalanga nayo ndagaa. Kuna ingine mafuta ina kazi ya kulipa deni. Mtu mmoja aseme amen. Deni ni nini? Deni ni kitu ambacho kinamweka mtu kuwa mtumwa. Biblia inasema wazi kwamba ukiwa na deni ya mtu unakuwa mtumwa wa ule mtu. Unakuwa slave, esclave wa ule mtu. Manake hata kama akikupigia simu kwa uzuri, kwa sababu una deni yake, roho itapiga. Hautafikiria kitu kingine, utafikiri tu ni deni. Wakati yeye anaweza lala na anapata usingizi, ukiwa na dhamiri hauwezi pata usingizi mmoja na mtu ambaye una deni yake. Haiwezi kuwa sawa sawa. Deni ni kitu kinaweka mtu katika utumwani. Bahati mbaya ukipata deni, ukichukua deni ya mtu asiyekuwa na dhamiri, anaweza kukuuzi sana mpaka unapata stress, na hii stress inaweza fungua mlango kwa magonjwa. Na wataalamu wa Biblia wanatuonesha vizuri kwamba huyu mtu hakukufa na magonjwa mengine, alikufa na magonjwa ya deni. Mtu wote akiwa na deni inaweza fungula mlango ya gereza kwako, au mlango ya hospitali kwako, au mlango ya kaburi kwako, kama una deni ya mtu ambaye hana dhamiri. Nigeuze niseme hivi, huwezi ukapate amani ya roho na hauna deni. Na una deni samani. Mtu yote ambaye anaweza kuambia niko na freedom, niko na amani, I feel peaceful in my heart, ni wakati ambapo unaishi na hauna deni. Ukipima roho ya mpangaji wa nyumba mwisho ya mwezi na roho ya mwenyeji nyumba zingelipimwa, hazina mazingira sawa sawa. Kuna ile ambayo inajaa maswali na kuna ingine ambayo inajaa furaha ya kulipisha deni. Kwa hiyo deni inaweza kufanya mtu kuwa mtumwa. Lakini pia uelewe vizuri kwamba inawezekana deni ipeleke kizazi chako katika utumwa. Deni yote ya maisha yenye wewe unashindwa lipa leo itapambana na uzao wako. Tulisema hapa kubatizwa kwa maji mengi ni deni.
Kuokoka ni deni. Kujaa Roho Mtakatifu ni deni. Kukuwa na connaissance wala knowledge ni deni. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kuacha urithi kwa watoto ni deni. Unaposhindwa kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya watoto, ukifa wewe, nyuma yako wataishi maisha ya nguvu zaidi. Unaishi na mwanamke ndani ya nyumba na haujamuoa, haujapana mali kwao, una mke wa deni, na ni deni ya dharau. Kutokusafiri, kuona dunia ni deni. Ndio maana kuna wakati utasafiri si kwa sababu ya biashara, unaenda lipa nini? Deni. Shika tu mkono ya ndugu yako mwambie safiri tu kwa kulipa deni. Chochote ambacho unaweza ukakione kwa watu wengine na unakiadmire, unakipenda na we haujakipata, bado una deni ya kupata kile kitu. Ni deni kubwa. Kufanya ndoa ni kulipa tu deni. Kusamehe mtu yeyote aliyekukosea ni kulipa deni. Manake hapa chini ya jua tunaishi maisha ya kulipa madeni. Kusomesha watoto wako si kusema kwamba uko responsible. No, unawalipia deni ya Kifaransa, ya Kiingereza, ya lugha zingine, unawalipia deni mbele ya wakati. Sasa mzazi akishindwa kuandaa na kulipa deni kwa ajili ya kizazi chake, hii maisha ya watoto wake itakuwa shida sana. Kila maisha ya dhambi mtu anaingia ndani inamuweka utumwani. Kama wanaweza sema deni inafanya mtu kuwa mtumwa, manake tunaamini sote kwamba deni ni dhambi, kwa sababu dhambi inafanya mtu kuwa nani? Mtumwa. Hakuna amen. Biblia inasema mfanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa deni inakufanya mtumwa na dhambi inakufanya mtumwa. Nifasirie maandiko hapa alafu nisafiri kidogo kisha nirudi hapa Jehova Nisi. Ambia jirani yako tunataka safiri. Mko tayari twende? Mko tayari tusafiri ama tubaki hapa? Atukumbushane hapa Jehova Nisi. Eti maneno ya Mungu ni kukumbushana. Ni mapya kila siku. Mtu mmoja alikuwa nabii na alikuwa na quality mbili kubwa. Biblia haituoneshe kwamba alikuwa anampenda Mungu. Biblia inasema kwamba alikuwa anamuogopa Mungu. Sema kuogopa. Kuna tofauti kubwa kati ya kupenda na kuogopa. Jambo la kufuata, kuogopa kwake Mungu ilijulikana na watu wote. So, unaweza ogopa Mungu kivyako, lakini watu wengine hawajui. Lakini huyu yeye, woga wake kwa Mungu, kuogopa yake ilifanya ajulikane fasi yote kama anaogopa Mungu. Na alikuwa na mke, na huyu mke aliyekuwa naye wakazaa watoto wawili. Biblia inamuita mwana wa nabii. Hakukuwa nabii mkubwa, alikuwa mwana wa manabii. Anaogopa Mungu sana na ni mwana wa nabii. Lakini huyu jamaa alikuwa na roho za deni. Pamoja na unabii, pamoja na kuogopa Mungu, lakini mtaalam hakuogopa deni.
Kiasi akakula deni ambazo hana chochote nyumbani cha kulipa. Manake unajua kuna wakati unaweza kuwa huna pesa ya kulipa lakini gari yako inakulipia deni. Sijui tuko pamoja? Kama si gari, viti yako inakulipia deni. Sasa yeye akakula deni ambazo hakuna kitu chochote kinaweza kumlipia isipokuwa kuuza watoto. Jamani, nabii jamaa ana upako na anaogopa Mungu, lakini ni fundi stadi kwa deni. Bahati moja mbaya, kwa sababu akakula deni ya mtu mwenye roho mbaya. Maanake hata unakufa, yeye anasema yangu utalipa. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na deni yako na unasikia anakufa, unasema nini kwa roho? Nasamehe, inaishia pale. Sasa huyu mtu hapa ambaye namsoma hajui neno msamaha. Ambia tu ndugu yako mwalimu ataongee. Hana huruma ya kusamehe mtu ambaye mume anakufa, kuliko afike kukilio aomboleze na wengine. Anapana taarifa ya kusema sikuja kulia hapa, nimekuja tu kukamata watoto wawili ambao marehemu ameacha, na nawakamata niwapeleke wawe watumwa mpaka wanitumikie na wailipe deni. Kuna watu hawana huruma, na wakapana siku, ikifika tarehe fulani nitawachukua hawa watoto na nitawapeleka utumwani. Si watatu, si wanne, watoto wawili wataenda utumwani. Wakati ambapo mama anakaa nafikiri hii ni mimi nasema, unaenda kwingine msiba, unakutana kule mume alikufa, lakini wanaanza gawa urithi, wanasema mtoto fulani nyumba yake ile, mtoto fulani nyumba yake ile, mtoto fulani nyumba yake ile. Kisha huyu mama yeye anajiuliza, kuliko watoto wangu wapate urithi kama wengine, wao wanapelekwa utumwani. Inauma sana unapoona watoto wengine wanastarehe kwenye magari mazuri, wanastarehe kwenye maisha mazuri, wanasoma kifahari, alafu wako wanaombaomba mitaani. Inauma sana. Na mama alikuwa anakaa kujua kwamba ikifika tarehe fulani watoto wataenda utumwani. Ikienea zile siku, mwenye deni ameagiza, nitakuja kuwakamata na kuwapeleka utumwani. Biblia inaleta habari njema kwamba wakati mama iko anasubiri watoto waende utumwani, nabii Elisha akatokea. Nataka kumwambia mtu mmoja jioni ya leo, siku ambayo adui yako anasubiri ya kuangamize, kabla itokee, Jehova atatokea. Naambia mtu mmoja magharibi ya leo, siku yako ya kudharaulika ikikaribia kutokea, kabla itokee, Jehova atatokea. Siku ambayo Hamani alikuwa anasubiri kumtundika Mordekai, ndio siku mfalme alikumbuka Mordekai. Siku atachimba shimo kwa ajili yako, ndiyo siku Jehova atatokea. Mtu mmoja wa imani aseme amen. Mungu hataruhusu mipango ya maadui itimilike juu yako. Wao wanawaza kukupeleka utumwani, Mungu anawaza kupatia habari njema ya furaha kwa maisha yako. Ndio maana nasimama kutangaza mwa hii mwezi ya kwanza, kama kuna mauti ilipangwa kwa ajili yako mwa hii mwaka, kama kuna uharibifu ulipangwa juu yako mwa hii mwaka, kabla ile siku itokee, Jehova atatokea. Woo! Nasikia mbingu ziko wazi na Roho Mtakatifu ananiambia, Gabriel safiri. Gabriel safiri. Uko tayari tusafiri? Na Bible yangu inasema mama anasubiri mwenye deni achomoke, kumbe ni Elisha anachomoka. Wewe unasubiri kufa, Kumbe kuna kuja habari njema ya furaha. Wewe unasubiri kudharaulika, kumbe Mungu iko na kutengenezea meza mbele ya maadui zako. Yule ambaye anaandaa kuja kamata watoto wapeleke utumwani, hatakuta watoto, atakuta mafuta imeshalipa deni. Yule ambaye anaandaa maangamizi yako hatapata. Na angalia, ungekuwa mtu wa kiroho ungenisikia tarehe ya leo. Kila mtu ambaye anapanga mabaya kwa ajili yako hataona yale mabaya, ni mazuri itatokea. Niko natangazia mtu mmoja mazingira ya neema. Mungu anaenda kubadilishia. Kabla uchinje Isaka, kondoo atatokea. Nataka kumwambia mtu mmoja, mbele ya kudharaulika kwako, Jehova atatokea. Nasema atatokea. Narudia kusema atatokea. Na Elisha atatokea kwenye wewe ujue. Elisha atatokea kwenye mawazo yako haiko. Ule bayere mwenye nasema kama ulipe nyumba yangu ndakufukuza na kupatia tarehe fulani. Ile tarehe itafika na utaambia bayer, usinipatie préavis, nimenunua yangu sasa. Maana yake Mungu hawezi kubali dharau ya maadui kukamate. Kabla yeye achomoke, neema itatokea. Nani kuna makofi kwa ajili ya Yesu? Wameshaweka dele, ikifika katakufa, mbele dele ifike, Mungu atatokea. Atasema huyu kufa hafe, na muongezea maisha. Weka mkono juu, sema Baba, usikubali siku ya adui itimie kwa maisha yangu. Usikubali mawazo ya adui itimie kwa maisha yangu. Usikubali mawazo ya mtesi itimie kwa maisha yangu. Kabla siku yake haijafika, yako itangulie, yako itangulie. Waliandaa kumtundika Petro asubuhi ndani ya gereza. Kabla wamtundike, malaika katokea gerezani. Nimwambie mtu mmoja, Mungu hatakubali siku za maadui yako itimilike. Kabla itimilike, ya Bwana ita. Praise the Lord. Kuna watu wako nasema katahangaika haka, tunangua kaishe haka. No, Mungu alijua machungu ya mjane, mume ameshakufa, tena watoto waende, atabaki na nani? Mungu hatakubali ubaki upweke. Mungu atakuletea faraja ambayo itakufariji karibu yako. Mungu alijua machungu ya mjane. Nani aweke mkono juu aseme Bwana atatokea? Aseme alipoona Elisha, mama akapiga kelele kwa uchungu, akamwambia, Bwana wangu, unajua jinsi mume wangu alifariki, na hapa iko natetemeka, unajua alifariki namna gani, na sasa ametuachia deni nzito sana, mpaka mwenye deni ni mtu katili, hana huruma, anataka kamata watoto awapeleke utumwani. Nifanye nini mimi kijakazi wako? Aliomba kwa uchungu, akiamini kwamba kenye bwana yangu alikosa huyu anaweza kuipata. Kusamini neema waliotangulia ni neema ya kipekee sana. Alijua this is true prophet of God. Ndio maana watumishi wa Mungu lazima mpendane sana. Huyu mama kulia kwa mshirika, alilia kwa mwingine mtumishi. Kwa maana washirika ni rafiki wa upako, ni rafiki wa uzima. Uzima ikiisha, wengine wanasahau jamaa zetu. Wanakupenda wakati anointed bado iko, lakini kama haiko wanahama kwa mwingine mchungaji, watu wasiofunzwa. Kwa hiyo akalia, akaenda kwa prophet akamwambia, najua ni wewe unaweza kufanya. Nabii Elisha akamwambia, usiogope, una nini ndani ya nyumba? Akakaa akaangalia kushoto na kuume, akasema, munyumba nini naweza kuwa nayo? Kwa sababu hata mwenye deni aliangalia viti ya nyumba akaona vifaa, akaangalia kitanda akaona haifai, Lakini akaambia mzee, kitu mimi najua mnyumba niko na chupa ya mafuta. Acha tu niambie mtu mmoja, vyote havikuisha, kuna kitu kilibaki. Ay. Nataka ambia mtu mmoja, vyote havikuisha, kuna kitu kilibaki. Unatakiwa kuwa na macho ya unabii ili udiscover na kujua ni kitu gani cha maana kenye kilibaki. Ile chupa ya mafuta alikuwa anaiona na izarau zarau, anaona haina kazi, kumbe ni ile tu italipa deni. Geukia jirani mwambie usinizarau saizi. Mimi ni chupa cha mafuta, nimemwangiwa mafuta matakatifu. Hata kama sijaongea, kuna siku naweza kuwa msaada yako. Kwenye macho yako haione, ni pale msaada ya Bwana inatokeaka. Kisha akamwambia okay, una chupa ya nini? Ya mafuta. Akamwambia sawa, uende kwa jirani zako, omba vyombo vitupu. Kwa tafsiri nyingine manake upako bila uhusiano bora, upako bila relation haiwezi kalipa deni. Kwa hiyo uende upanue mazingira kwa majirani, omba vyombo vitupu tena viwe vingi. Hata kama mtu angali mtupu, hana chochote ndani yake, anaweza kuwa msaada yako wewe mwenye uko na chupa ya mafuta na anakusaidia kesho unaenda mbali. Usidharau mtu kwa sababu naona ni mtupu, anaweza kuwa njia ya kupona kwako. Akaingia kwa majirani, akaomba vyombo vitupu. Kisha akamwambia, utakapokusanya vyombo vitupu, hakikisha unajifungia. Funga milango juu yako na juu ya wana wako. Mwa hii année 2021, usiingie mkanisa we peke, usikie omba we peke. Hakikisha milango yote ya shetani funga juu yako na juu ya watoto wako, maana shetani asipate njia kwako au kwa watoto wako. Na niko na profesai kwa mtu mmoja, juu yako milango itafungwa, shetani hataingia, na juu ya watoto wako funga milango. Kwa tafsiri nyingine, kuna vitu vikubwa hauwezi weza na hujajua maisha ya kujifungia. Upako ikiwa, tafuta relation. Relation zikiwa, jifunze maisha ya upekee na Mungu. Jifunze kuzama katika uso wa Mungu. Aseme sasa mwanze mwanga. Na wakati wako wanamwanga mafuta, nafikiri kuna jirani walikuwa wanajua habari kwamba huyu mama ana deni, na wanaangalia huyu mama anajifungia kwa nini? Labda anakuwa na woga, mwenye deni atakuja kumchukua. Niambie tu mtu mmoja hivi, kila nyumba ya mbao ya ovyo ovyo saa inajengwaka haifunikiwake, inapigwaka misumari leo na inaisha kesho. Kila nyumba ya heshima kubwa ikijenga inafunikiwa, walio nje hawajue kinachoendelea, lakini walio ndani wanajua kinachoendelea. Siku itajaa, inafunguliwa na heshima itaonekana. Haupoteze forme. Mungu anakufunika bashe kwanza usionekane, kwa maana project ya Bwana kwako ni kubwa sana. Lakini hii mwaka Mungu atatosha bashe na shantia ya Mungu itaonekana, na watu watajua kwamba kuna kitu kimetengenezwa. Jifungie. Wakati mitume wanajifungia kwa chumba cha juu, watu walifikiri wanafanya kelele, kumbe wanasubiri Pentecost. Geukia tu jirani mwambie, jirani, sitaki onekana siku hizi. Kuna kitu kinaendelea. Wakaanza mwanga. Aseme chombo cha kwanza kikajaa, lakini chupa haikuisha. Ya pili ikakuya. Naelewa haiko chupa, ilikuwa source. Parce que source njo yenye haikaukake, source njo ina. Kumbe mikono ya mama alikuwa anafikiri iko na chupa, kumbe iko na source kwake. Sasa ana mwanga mwingine inayala, ya tatu inajaa, ya nne inajaa, ya tano inajaa, vyombo vyote vikajaa.
Manake pesa ya kulipa deni ikapatikana na pesa ya matumizi ikabaki. Mungu hata tu kulipia deni na atakuachia provision ingine. Aseme chupa ikafika wakati mama akauliza, mnipe vyombo vingine. Watoto wakasema vyombo vinaisha. Chupa ikakata. Kumbe shida haikukuwa ya chupa, lakini shida ni kukosa vyombo. Nifungue hapa. Mko tayari twende? Nani alikufa kati ya bwana na bibi? Oh. C'est-à-dire la femme ne meurt jamais. Mwanamke hakufaki. Mwenye anakufaka ni mwanaume. Ukiona mwanzo na mwisho ya Biblia, wanasema wanawake wajane ndio wako wengi. Kwa sababu inawezekana mtu akikuwa mwanaume mjane, bibi akikufa anaweza oa haraka haraka. Lakini mwanamke mjane juu aolewe inachukua muda fulani, na inafika wakati labda haitatokea tena. Mnifuate vizuri. Sasa mimi nataka kuambia mkiswahili ya Ufunuo, mwanamke hakufaki, mwanamke analalaka. Mwenye anakufaka ni mwanaume. Nataka niongee kitu kimoja hapa. Naenda katika Ufunuo ndani ya bustani ya Edeni. Biblia inatuonesha mwana wa nabii Adamu. Mtajua katika Ufunuo kwamba Mungu anaitwa nabii. Yesu alipofika katika mji wa Naini, akafufula mwana wa mjane wa Naini kwa Luka sura 7:11, wakamuita Yesu nabii mkubwa. Mungu alikuwa anaitwa grand prophète mu Ancien Testament. Yesu aliitwa nabii mkubwa. Nabii mkubwa juu ya nini? Juu anatabiriaka na anatimiza. Akisema kitu na kinatokea. Kwa uumbaji Mungu alikuwa anatabiri nuru iwe na nuru ikakuwa. Nabii mkubwa juu ya nini? Juu hakukuwa anasema asema Bwana wa majeshi, alikuwa anasema mimi ninawaambia. Manake Mungu ana picha ya nabii. Nani ananisikia vizuri? Mtoto wa kwanza wa Mungu anaitwa Adamu. Sema Adamu. Na ukisoma Biblia, mtu wa kwanza mu Biblia kuogopa Mungu ni Adamu. Adamu hakupenda Mungu, Adamu aliogopa Mungu. Alipokula tunda kwa sababu ya kuogopa Mungu, akafanya nini? Mwenye anajificha mtu anamfanya nini? Anamuogopa. Mko hapa, mko hapa. Adamu alipofanya dhambi akakula deni ya shetani. Kwa maana maandiko inasema mfanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Adamu akakula deni ya shetani. Unaposoma Biblia vizuri, Mungu akakuja akaambia mwanadamu, Adamu kuja, kwa sababu ulitoka mavumbini utarudi. Kwa nini Mungu akusema kwa sababu mulitoka? Kwani Mungu alijua Eva hakutoka mavumbini, alitoka kwenye mfupa. Maana mwenye alitoka mavumbini nani? Labda unanisikia vizuri. Adamu, kwa sababu maandiko nasema hapana ulitoka mavumbini utarudi. Oh. Maana yake mwenye anakufaka ni nani? Nipande ngazi muufunuo nisikie vizuri. Tukienda muagano jipya, wakati kila mwanadamu alikuwa anakufa, Yesu sasa alikuwa anafika, alikuwa anasema nini? Huyu hajakufa, amelala. Kwani Yesu alikuwa anajua huyu ni bibi harusi, hawezi kufa. Ni mimi bwana harusi ndiye ndakufa na nitaingia ndani ya kaburi. Hebu nisikie vizuri, nitakupatia vitu hapa. Ulitoka mavumbini utarudi. Mwanzo sura 4 aseme Adamu akamjua mke wake, wakazaa watoto wangapi? Oh. Unajua wa kwanza jina yake nani? Kaini. Wa pili jina yake nani? Huyu mtu wa deni hapa kwetu tunasoma alikuwa na watoto wangapi? Oh.
Mko nanisikia wala munisikia? Walikuwa watoto wangapi? Kaini ni picha ya Israeli, walimaji wa shamba wenye roho ngumu, baene yetu wenye roho mbaya. Abeli ni picha ya sisi mataifa, wachungaji wa kondoo. Sawa alitaka uwa Yesu kule Israeli, alikimbilia Misri. Misri ni Egypte. Alikimbilia Misri tukachunga kondoo. Sasa hii vizazi viwili vilipashwa enda utumwani. Ukiona pia Luka sura 15, Yesu pia anaonesha watoto wangapi? Wawili, mwana mpotevu na mwana aliyebaki ndani ya nyumba. Sisi ni picha ya wana wapotevu. Alafu wakati yenye dunia iliingia ndani ya deni yenye baba yetu Adamu alikula, iliomba Adamu wa pili, picha ya Elisha, asimame na aseme Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta, mafuta. Niko tunaambia mtu mmoja magharibi ya leo, hauna franga kubanki ya kulipa deni, lakini mafuta iko hapa magharibi ya leo. Amenipaka mafuta nihubiri maskini habari njema, wafungwa wapate kufunguliwa. Roho wa Bwana amenipaka nini? Ya kusaidia wanani? Qui était pauvre, la femme du prophète. Wafungwa walikuwa wanani? Le fils du prophète. Pauvre wetu mwetunayua wa nguvu ni Eve, alidanganywa na nyoka. Lakini bao mwenye alitia dunia yote mlaana anaitwa Adamu. Ikabidi Adamu wa pili akuje, Kristo Yesu. Na anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenimwangia mafuta. Niko naona magharibi ya leo kuna mtu mwenye deni italipiwa juu ya maisha yake. Na hii deni haitalipiwa juu uko na akili ya ajabu, italipiwa kwa sababu Messi. Weka mkono juu, sema Yesu nilipie deni. Amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema, na wafungwa kufunguliwa, na walioonewa wapate kuachwa huru. Magharibi ya leo kuna uhuru Mungu iko naleta kwa maisha yako. Ungisikia ungelisema amen. Ile maisha ya stress, ile maisha ya utumwa, maisha ya blokater, kukosa usingizi, magharibi ya leo Mungu iko anapambana nayo. Jioni ya leo Bwana iko anapambana nayo. Hii ni kwa sababu ya mafuta. Sema mafuta. Baba yako alikuachia kila kitu akakuima urizi, lakini Yesu akajua urizi haiko materiel. L'héritage c'est l'huile. Urizi ni mafuta. Pamoja na upako ya Bwana utaacha urizi kwa watoto wako. Pamoja na upako wa Bwana utaacha provision ndani ya jamaa yako. J'aime l'onction. Mnajua kwamba Waisraeli ni walimaji wa shamba, mnajua vile? Kwa sababu walipofika Misri, Yusufu akauliza wale wa kina Ruben, akauliza wa kina Yuda, alikuwa anavala kama mfalme, hawakumuona. Akasema ninyi mnafanyaka kazi gani? Wakamwambia vizuri, watumwa wako ni walimai wa shamba. Na identite ya Israeli ni Kain. Na Mungu akaambia Kaini, kwa sababu unamuua ndugu zako utahangaika dunia yote. Na kwa sababu Israeli imeua Kristo, Israeli imehangaika dunia yote. Kama ujue, wako Marekani, wako wapi, walihangaika dunia yote. Mimi na wewe ni uzao wa Abeli, ni uzao wenye ukigusa hako damu yetu haitaenda nafasi nyingine, italia kwa Bwana peke yake. Hii mwaka hakuna mlozi matagusa maisha yako. Akipanga tu njama ya kukugusa, bulozi yake itafanya alarme mbinguni, na Mungu ataajiri, na Mungu atafanya kitu haraka sana. Geukia voisin mwambie abagusake kila mtu voisin, abasemake kila mtu voisin.
Kuna mtu mokisema maisha yako inaharibika na hutayua jua niliharibikaka. Kuna mtu mokigusa maisha yako inaharibika. Kuna mtu mwenye kote droite yake ni baraka na kote gauche yake ni laana. Sasa ukimbariki unabarikiwa na ukilainiwa unalainiwa. Njoo akina Ibrahimu wale wenye Mungu aliambia atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani. Kuanzia saa hii ni retour à l'expéditeur mjamaa yako. Atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye nilaani. Ay, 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 ay. Labda uyasikia kitu mimi nataka niseme hapa tarehe ya leo. Mwanadamu wote atavunaka kenye alipandaka maisha yako. Mwenye alipanda aibu kwa maisha yako atavuna ile aibu, na mwenye alipanda baraka kwa maisha yako atavuna ile baraka. Kwako wewe itakuwa ni retour à l'expéditeur. Sema watoto wangu hawataenda utumwani. Mimi sitaishi maisha ya madeni. Mafuta iko. Mimi nasema makuta iko. Nasema madawa ziko. Nasema nini? Kuanzia saa hii usijiue tena. Hata konte iko vide kubanki usijiue tena. Nasema kuanzia saa hii usijiue tena. Hata dunia yote kusemea mabaya usijiue tena. Mafuta iko. Uko na mafuta ya kuimba nyimbo, jifungie mu studio, italipa deni. Uko na mafuta ya kuhubiri injili, jifungie meditation, italipa deni. Uko na mafuta ya biashara, jifungie mu boutique, italipa deni. Wakati mafuta iko, deni zitalipwa. Nani ameamini kile kitu tarehe ya leo? Hata amena zenu zinaonesha kama mlikuwa watumwa. Acha sasa nikupatie kitu fulani. Ule mwenye deni akanikutana akanambia, Apostle Gabriel, leo nisindikize. Akanikamata mkono ya droite. Akanambia naenda kwa ule mwanamke mjane. Siende kukamata kingine. Naenda kamata watoto. Nikamwambia mnjia, unafikiri tu ni watoto wa sasa? Kama mume wake alikuwa angali mzima na wakashindwa kulipa deni. Mume wake alishakufa. Atatosha pesa? Kuko maadui waishakafikiri basha kumaîtriser. Baisha maîtriser problème yako. Baisha maîtriser passé yako na témoignage yako. Baisha maîtriser fondement ya famille yako. Mwa hii jamaa baole wake bajenga. Et d'ailleurs ule fille iko na miaka hivi. Et d'ailleurs maisha yake. Et d'ailleurs ile yenye wanajua Mungu atawasurprendre tarehe ya leo. Bwana atafanya kinyume ya pale. Na mshauria munjia, mimi nasema juu ya nini uko na mawazo tu kamata watoto wase? Haiko roho mbaya. Mimi nakwambia ule mama hawezi pata kitu. Sema mafuta. Kuna mtu mwanaweza kukuminimize mudeba. Anaminimize familia yenu. Na ukitaka sema mchungaji wako na anaminimize. Anaona kama ulipoteza wakati kuokoka. Ulipoteza wakati kuomba. Huyu mama yeye ndani ya nyumba yake msha kuwa furaha ya hatari. Maadui yake kutoa anasema naenda kamata watoto. Napanda katika ngazi ya unabii magharibi ya leo. Hata Mungu wa mbinguni hana haki ya kukamata mtoto wako. Ndio maana aliambia Abrahamu, kamata kondoo, bakia na Isaka wako. Kama Mungu haukamata mtoto, mlozi atamkamata namna gani? Haiwezekane. Haki yako itabaki kuwa yako. Labda sieleweke tarehe ya leo.
Kama kuna watoto waliharibika mambo ya wizi, mambo ya kuchinjwa, mambo wako hawatakamatwa. Mimi nasema wako hawatakamatwa. Kote kwenye mtoto wako iko magharibi ya leo, neema ya Mungu itamlokalize pale na atasimama kutumikia Mungu siku moja. Watoto wa wenye haki hawakamatwe na wachawi wawaharibishe, haiwezekane. Uzale binti wako kisha mwingine arendezi achezee haya. Never. Mimi namsiplie munjia. Mimi namwambia sumusamee, umwachie watoto ase utumwani. Geukia jirani mwambie ase hakukuwaka nasikia apotre. Bato basikiaki moshe. Tuko tunaongea na mtu munjia anashindwa nisikie. Neno ya mwisho nikamwambia utasikia haya. Siko naambia ule, niko naambia adui yako atasikia haya. Niko nasema hivi, niko naambia ule baere wako wa madharau atasikia haya. Niko tu naambia mtu mmoja hivi. Oh. Na kuona siku moja utakuwa ndani ya gari lako, kisha unaona watu fulani mbarabara, machozi na kutoka. Hautalia juu ya uchungu, utalia juu ya furaha utakapokumbuka matusi ambao walisemaka juu ya maisha yako. Na sasa unawaona, unasema hakika Jehova Nisi, kuna Mungu aliye hai. Watesi wako watasikia haya. Hakunisiki kama uko mulozi mu Jehova Nisi, batu wanaongea kia nione mubiro tunaweza fanya nini? Tusipoongea utasikia haya. Juu mwenye uko nafunga asiolewe, hii mwaka haitaisha ataolewa. Mimi nasema we, hii mwaka haitaisha apate baraka. Hii mwaka angalia, kila mwenye alikandikaka, unajua ukandika, labda ukuzaliwa Bukavu wala ukuzaliwa Goma. Bana 5. Sa tungali wadogo tulikuwa tunacheza match ya mpira ya miguu. Sasa wakati mtu anataka piga penalty, tuna 5. Kumbe ule jamaa alikuwa expert. Bili alaka tukabakia hivi. Leo tuko na expert ambaye ni Yesu. Adui yako atabakia hivi na goli itaingia. Hata kama alikandika, kuna baraka itatokea. Nataka nipande katika roho. Nimwambie mtu mmoja magharibi ya leo, anakuja kamata watoto, atarudi na mafuta, atarudi na haya, deni zitalipwa. Niongeze niambie mtu mmoja hivi, adui yako anakudharau juu ya yua kesho yako. Na Mungu angeonesha maadui kesho yako, haungijua wanafiki ni wanani. Ndio maana Mungu aliwaficha kesho ili wakudharau leo, lakini kesho watasikia haya. Na wakati anaingia kwa mama, anamwambia mama, nimekuja kamata watoto. Mama anamwambia ulikuwa haujajua kinachoendelea, haukuzalaka mtoto hapa juu mkamate. Akamwambia mbona unakuwa na domo mama? Mama akasema haiko domo ya bure, mafuta ilifanya kazi. Hii mwaka kuna maneno Mungu atakupatia. Ulikosaka sije ya kuambia watu, ushakosa neno ya kuambia watu. Mungu anaweka sije mkinywa yako na kuona unaenda kwa adui yako kumwambia invitation yangu ya mariage hii. Sikupatie invitation juu uko rafiki na kuita ukuye ujionee. Bwana atakupa sije tarehe ya leo katika mtu mmoja arukeruke pale kwenye iko raka broshaka. Huyu hawezi jenga, huyu hawezi olewa, huyu hawezi endelea.
Haya ndiyo maneno ya maadui yetu. Nasikia habari njema tarehe ya leo inasema ni wakati yako kushuhudia sasa. Ni wakati yako kutangaza neema ya Bwana. Wakati adui yako anakuwazia mabaya, Jehova anakuwazia mema. Wataandaa kukumaliza, kumbe wataona baraka yako inatokea. Na Biblia yangu inasema akalipa deni zote. Aya, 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 mbele ukufe utaacha urithi kwa watoto wako. Labda hakuna mtu hapa tarehe ya leo. Kama umeshaona tauni fulani kwa TV na ukatamani kufika kwa ile tauni, hautaingia kwenye kaburi na uyafika kwa ile tauni. Aya, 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 aya. Niko tu naambia mtu mmoja kwamba kama kuna gari nzuri uliitamani, hautakufa haujadrive kwa mikono yako. Kwa maana Biblia inasema chochote Bwana anamuonesha mtu lazima atakipata. Mbele tuingie kaburini, tutalipa deni zote. Yule aliyekudharau na akakutukana, utamlipa deni ya kumtendea mema ili aamini Bwana anafanya kazi. Napanda katika roho nimwambie mtu mmoja, labda hauko hapa, gusa jirani, gusa jirani, gusa jirani, mwambie jirani tena saa jana, mwambie jirani baada ya ibada tupige picha jirani, utanikumbushiaka pale hii buso yako jirani, kwa maana hii mwaka hii deni zinakwenda kulipwa, deni zinakwenda kulipwa, kwa maana kuna Bwana amesema, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta. J'aime l'onction. Napenda mafuta. Nasema napenda mafuta. Unapopakwa mafuta hata huna pesa hutasamuka tena. Nasema hutasamuka tena. Napenda mafuta. Unapokuwa na mafuta kwenye maisha yako, vitu vyako vitaivishwa vizuri, karama yako itaivya vizuri, upako wako utaivya vizuri, relation zako zitaivya vizuri. Haiko shida ya kwenda kwa wachawi, haiko shida ya kuwa devil worshiper. Tumekataa vyote, tumekubali mafuta. Nasema tunakubali mafuta, na mafuta yenye unakubali itakuheshimishaka, kwa sababu unakubali mafuta ya Jehova Nisi, deni yako italipwa mwa hii mwezi. Naambia mtu mmoja, Januari haitaisha na ulipe deni. Sema nitalipa. Ninamwona mtu mmoja anakuja nyumbani kwako na anasema nakuja na polisi hapa nje kwa makusudi ya kukuweka jela kwa ajili ya deni yangu. Alafu utacheka kwa dharau, utamwambia ungelijua kama mambo imebadilika, wewe ukanipeleke jela, kwa sababu Kristo amelipa kwa ajili yangu. Naona unaingia ndani ya nyumba yako na unaleta mchuzi kwa mikono, unampatia deni yake na unamwongezea fedha ya miguu ya polisi warudi sawa sawa. Alafu polisi wanaanza sema tutamfunga yeye kwa sababu alikia kumenase kwako kunyumba. Mbele hii mwaka iishe, adui aliyepanga mabaya juu yako itamurujilia yeye. Niko nasema itamurujilia yeye. Nani mtu wa imani aruke kama tai tarehe ya leo? Kwa sababu tunaenda lipiwa. Wako watoto hawaendake utumwani. Niko nasema wako watoto hawaendake utumwani. Kuna watu walizaliwa Misri wakakufa Misri, lakini kuna kizazi lizaliwa Misri haikukufia Misri. Ndani ya jamaa yako kama kuna watu walizaliwa muuchawi wakakufia muuchawi, wewe utatoka. Kama kuna watu walizaliwa mikoshi, wewe utatoka. Nataka ambia mtu mmoja, wewe ni mtoto wa ahadi.
Manake kenye kilitesa wazazi wako hakitakutesa wewe. Hauna dawa na hauna uchawi, mafuta iko ndani ya nyumba. Mafuta iko ndani ya nyumba. Shika mkono ya jirani yako droite, mwambie hivi: abakalangake na kila mafuta ni kuigaspie bure, itatulipia madeni. Tusikalange apotre, tusimutese, tumuache. Mungu wake atatulipia madeni. Haiko kila mafuta utagaspie, acha ingine mafuta. Ninakuona unatoka hapa na una mafuta kwa kichwa chako. Unaenda kwa kanisa fulani bado ni tupu. Unahubiri gospel mpaka watu wanashangaa. Wanasema huyu mtu hatujawahi kumuona. Kumbe ni mafuta yenye ilifika kwenye vyombo vitupu viko. Bwana akuconnect tarehe ya leo, akupatie neema yenye ulikuwa hujawahi kupata, na watu wajiulize anatoka wapi na upako wa namna hii. Brakante rabroshaka. Nipande katika roho ama nibakilie hapa? Biblia yangu inasema Elijah akasema, wende kwa majirani ukamate vyombo vitupu na umwange mafuta ndani. Lakini Yesu kwa harusi ya Kana akakutana kuna vyombo vitupu ndani ya harusi, havikukuwa nje ya harusi. Elisha alitumikisha vyombo vya nje ya harusi, vyombo vya nje ya nyumba, lakini Yesu akatumikisha vyombo vitupu ndani ya harusi. Kuanzia tarehe ya leo, Mungu atakupatia relation nje ya kanisa na ndani ya kanisa. Aya, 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 aya. Atakupa relationship ndani ya Kongo na nje ya Kongo, na vyote utavitumia juu maisha yako ijae furaha. Nasema haiko wakati ya kujiua tena. Ungejiuaka zamani. Niko na announce saison ya mafuta kwa maisha yako. Ndio maana watu wengine uwasamee hata walombe msamaha, achana nao, kwa maana Bwana amekulipia deni. Ile deni ya culpabilité ya kutoa mimba, Bwana ilipa tarehe ya leo. Ile deni ya watu walisema kamelaidiwa, Mungu anailipa tarehe ya leo. Kwa maana Goligota akatulipia deni zile ambazo Adamu alifanya, na Biblia inasema tulikuwa watumwa, lakini akatununua kwa damu ya bei kali. Kuliko uende kwa mtumwa, utaenda kwa Kristo sasa. Kwa maana leo ni siku ya kulipa deni. Mbele utoke chini ya jua, kila nchi uliotamani kusafiri utakwenda. Siasikilika na mtu mmoja hapa. Before to leave this world, every country you desired, you must be there one day. Kila nchi ulitamani kuweka miguu yako, miguu yako itakanyaga. Na watu watakuuliza umekuja kufanya biashara, na utawaambia nimekuja kulipa deni ya kutembea. Sitaki nikufe na madeni. Hii mwaka safari zitafunguka. Nasema hii mwaka itafunguka. Wako watu watasema, mbona tukuone munganda tena? Mbona tukuone mbwate denui tena? Waambie nimeshalipa deni tayari. Bwate yangu ni Jehova Nisi. Pale njo mimi nachezeaka. Pale njo mimi nalewaka na neno la Bwana. Pale njo neema inaonekanaka. Nimwambie tu mtu mmoja kwamba utavunja sheria ambayo imewekwa ndani ya jamaa yako. Magharibi ya leo uchawi itaanguka katika. Nasikia sauti kugoshi. Kashetani kananiambia, aba njo watalipa. Kisha sauti mwa kudroite na nambi, usifatane na mwangaishi. Akili yake haikuwake sawa.
Hawa ni mashujaa wenye wako hapa. Hawa ni mashujaa wenye wako hapa. Hawa ni mashujaa wenye wako hapa. Na niko naona ordonnance ya karatasi yako ya deni inapasuliwa tarehe ya leo. Oh. Kisha wanaandika facture paye cash. Mimi namuuliza mbona analipa leo? Anasema alilipaka zamani. Tangu damu ya Yesu Goligota kumwangika, deni yake ililipwa. Nasema deni yako ililipwa. Yote yenye iko mbele yako hautaiogopa deni. Kama ni kuoa utaoa sawa sawa. Kama ni kuolewa utaolewa sawa sawa. Kama ni kujenga utajenga sawa sawa. Kama ni kubarikiwa utabarikiwa sawa sawa. Kama ni kujazwa roho utajazwa. Vile ambavyo wazazi wako walishindwa ni vile utaweza wewe. Sasa napanda paradise, nakuta baba yako iko pale na wewe unaingia paradise. Baba yako anakuuliza, sasa mwanangu, niliacha deni duniani, mukailipa vipi? Na utajibu kusema mafuta. Mafuta yenye wewe ulikuwa unadharau, Jehova Nisi, deni zote zililipwa. Hatutangoya 12 jours ifiki. Hata leo kuna deni zinaanza lipwa tu. Nasema hata leo kuna deni zinaanza lipwa. Niko tu nasema hata saa hii kuna deni zinaanza lipwa. Deni ya kujenga kanisa ya Jehova Nisi inalipwa tarehe ya leo. Nafungua kila milango ya mbinguni, kila banki ya dunia, kila mifuko ya dunia ihudumie hii kazi na ijenge utukufu wa Bwana. Tuambiane kweli. Eske unapenda ile nyumba yenu? Unafikiri utajengaka nyumba ya vile? Unafurahia ile quartier yenu? Tusitiane moyo. Hakuna amani ya roho masikini. Ni kujifanyisha amani. Hautajitiaka moyo tena. Mungu anakubadilishia mazingira. Utaanza lamuka dimanche unasema ndatembelea gari gani na nivale nguo ya kuifanana. Haiwezekani. Utafanya hata miaka 10 na uanguke mzambi. Mpaka unajiuliza sikuanguka aye mzambi. Aye sikuanguka. Unakumbuka wewe wa zamani, machozi na kutoka. Baba yako anakufa kukuachia urithi, lakini naona hii mwaka unaenda kumtoa kijijini. Unaambia mzee, ikalisha miguu hapo, malize maisha polepole. Nimekununulia nyumba na gari ya kutembelea. Alafu ninakupatia pia chakula na nyama ya kukula saa zote. Kwa sababu ya mapengo kwa kinywa cha mzee anakuambia menya ishaka zamani. Bwana atafanya kitu tofauti kenye mzee wako alishindwa, wewe utakifanya. Mtu mmoja anaonesha ile raha ya kurukaruka tu hapa kwa Bwana. Praise the Lord. Kuna mafuta. Sikia nikwambie kitu nimalizie. Unajua kuna watu unawauliza hivi, una nini nyumbani? Anakuambia nyumbani sina kitu, lakini Ulaya ina ndugu wa kunisaidia. Na kuna mtu anasema ndio, mkonti mko 50,000. Na kuna mtu anasema nina pesa lakini haiko nyingi, inaweza kuwa $10,000.
Lakini we na huyu mama hauna mwanzo, hauna mwisho, konte inavuya. Unaangalia ndugu yako mwalipostilaka mdeputation alishindwaka na 3%. Sasa unajiuliza sasa, saa hii mimi nataka njoo naambia tu nabii niko na mafuta. Kwa tafsiri nyingine, kuna watu wanaamkaka asubuhi anakumbuka franga yake kukonti, anakia mkanisa, anajazwa, anacheka na furaha. Na kuna watu wanakuja hapa anafurahi juu kuna ahadi ya kutoka Ulaya, watamtumia pesa. Lakini mimi na wewe hakuna kitu isipokuwa tukukumbuka ahadi yenye Mungu alikuambiaka. Ukifanya siku moja hauingie mkanisa iko sababu unagonjwa malaria. Juu unajua njoo kwenye njoo kire yangu, njoo faraja yangu. Nataka niambie tu mtu mmoja kwamba wanajivunia fedha, wanajivunia magari. Sisi tutahitaja jina la Bwana wa majeshi, na ile upako yenye uko nao tarehe ya leo italipa kila deni juu yako. Deni za laana zitalipwa, deni za kimwili zitalipwa, deni za dhambi. Ambia mwenzako inalipwa leo. Hautakufa uhubiri 50,000 personnes. Mimi nakosa mwenye huu nabii hapa. Mbele ya kuingia mkaburi, ule mwenye atahubiri pale kukaburi atasema mwanaume anaenda, shujaa anaenda, aliyetikisa dunia anaenda, alama zake zinabaki chini ya jua. Hautatoka duniani uache monima mwa hii dunia. Tena wewe ni bibi harusi, hautakufaka, utalalaka. Ni bwana harusi Yesu ndio alikufaka juu yetu. Wewe utalalaka tu, kisha siku ya parapanda unafly. Niko naeleweka au sieleweke hapo? Unajua una vita mjamaa yako juu ya nini? Kwa maana ni wewe njoo unakia na fungulo. Shetani alisha kuona, njoo iko unafanya vita na wewe ukimbie fasi nyingine. Sasa vile tu miguu yako iko Jehova Nisi, ataikalia msumari tarehe ya leo. Nasema ataikalia mbabula. Bwana atafanya ishara isiyokuwa ya kawaida. Mimi siwapresente mouchoir, siwapresente bag, siwapresente montage, na wapresente parole, mafuta inayolipa deni. Nasema hapa hautajifanyisha kupona, utapona. Hautajifanyisha kuinuliwa, utainuliwa. Hautajifanyisha kuparler à langue, utaparler à langue. Simama mahali ulipo.